Gareth Bale wengi tumezoea kumuita Bale, ni mchezaji ambaye amepita Real Madrid pamoja na Tottenham Hotspur. Moja ya maswala ambayo aliwahi kukutana nayo, aliambiwa kwamba ikiwa kwenye timu yake kuna Cristiano Ronaldo, kuna Lionel Messi, alafu yupo na yeye, ni mchezaji gani ambaye ataanza kwenye timu yake, mchezaji gani ambaye atakaa bench na mchezaji gani ambaye atamuuza? Akasema kwanza, mimi napenda pesa, nitamuuza Messi ili nipate pesa. Alafu napenda timu ambayo inafunga magoli mengi, kwa hiyo ataanza Cristiano Ronaldo ili nipate magoli mengi. Alafu mimi nitakaa benchi kwa sababu sina mwili wa mpira. Jina langu ni Yusuf Katalambula. Moja ya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, je, Simba kocha ni nani? Ataendelea kuwa Juma Mgunda ama je wataleta kocha mwingine? Mmeuliza maswali mengi sana kwenye comment kule katika mitandao yetu ya Instagram ya datasports_tv. Basi nikaona nimwite Friji Bovu kwa sababu friji lake huwa ligandishi, na yeye ameniambia mimi namjua kocha ambaye anakuja, lakini kabla hajatuambia ni kocha gani ambaye anakuja kukinoa kikosi cha Simba Sports Club, nakumbuka mara ya mwisho Robertinho wakati anaondoka alisema kuwa ili Simba ifanye vizuri inahitaji kuwa na wachezaji wenye umri mdogo, miaka 24, 23, 22. Kama wataendelea kuwa na wachezaji wenye umri mkubwa, basi watabadilisha makocha kila siku, lakini hawatokuja kufanya vizuri. Bwana Friji Bovu, upo poa?
Ndio. Bwana fresh, mambo yanaenda?
Ah, namshukuru Mungu.
Nakuona bwana. Ah, ila Bale ana roho ngumu.
Bale.
Gareth Bale. Sijui alifikiria nini. Yaani wewe unasema Ronaldo utamwanzisha alafu utamuuza Messi ili upate pesa.
Afu yatakaa benchi.
Alafu atakaa benchi. Unamjua Messi wewe? Gareth Bale inawezekana hakufikiria mara mbili.
Yeah.
Kwa sababu mwenye magoli ambaye angemuofa zaidi, angemtuma kwenda kufunga magoli, Lionel Messi, one of the best. Huyu mtu sio mtu wa kawaida yule, unajua. Anafunga magoli ya kila aina, lakini inawezekana ilikuwa ni choice yake, lakini pia inawezekana alishtukizwa pia maswali akaweza kujibu hivyo.
Yes.
Lakini to me Messi ni mchezaji ambaye alikuja tu kwa ajili ya kucheza mpira. Yaani he is born to play. You understand? Ronaldo ni mchezaji ambaye lazima umfanyie decoration.
Yes.
Kwa maana kwamba lazima mchezaji afanye mazoezi sana, apambane kweli kweli kwenda gym, ajiimarishe mara kwa mara.
Yes.
Lakini Messi yeye hata asipofanya mazoezi akiingia uwanjani anaenda kufanya balaa zito. Lakini hiyo ni Gareth Bale.
Kocha wa Simba ni Juma Mgunda na Suleiman Matola. Mimi naamini hawa huenda ndo wakawa makocha msimu ujao.
Mdogo wangu utakuwa uko nyuma wakati.
Kwa nini?
Wazawa kwenye vilabu vyetu hivi ni ngumu sana kupewa hiyo imani. Yaani kupewa Juma Mgunda timu ni kitu ambacho kwa Simba hakipo, kwa sababu kama ilikuwa inawezekana wangempa timu kuliko kumpa Robertinho Vieira, kwa sababu kipindi wanampa timu Robertinho Vieira, Mgunda alipeleka timu hatua makundi ya Champions League, tena alikuwa anampiga mtu goli za kutosha.
Ila Juma kaonyeshe. Yeah.
Moses Phiri aliwaka katika mechi zile, alipiga goli 5. Moses Phiri huyo kwenye michuano ya kimataifa. Simba ilikuwa wow kweli kweli chini ya Juma Mgunda, Pep Guardiola Munene. Lakini Simba bado akaona Mgunda hatoshi katika stage zinazofuata, wakamfuata Robertinho Vieira pale AS Vita Club, ni pale Vipers ya Uganda.
Yes. Vipers ya Uganda, yes.
Kwa hiyo unaangalia namna ambavyo transition ya makocha wa kigeni inavyoendelea katika kikosi cha Simba lakini pia Yanga. So to me Matola na Mgunda wataendelea kupata tu nafasi ya kukaa kwenye benchi kama makocha wasaidizi. Na pia Mgunda anaweza akawa anapata nafasi kwenda kwenye timu za wanawake au timu za vijana na mambo kama hayo, au pia pengine baadaye atakuja kuwa mkurugenzi wa ufundi.
Yes. Yeah.
So kupewa nafasi ya moja kwa moja ni kitu kigumu, ila ninazo taarifa za kocha mpya wa Simba ambaye anatajwa hivi karibuni kutambulishwa, ni wa kigeni huyo.
Nani anatoka wapi? Rekodi zake zipo vipi?
Kocha ambaye anatajwa kwenda kurithi mikoba ya kocha aliyopita Abdelhak Benchikha, lakini pia Juma Mgunda ambaye alikuwa kama caretaker, ni kocha anaitwa David Fadlu.
Wajina.
Wajina bwana David Fadlu huyu. Huyu ni David Fadlu. Wajina, yani kwenye jina la mshua la dingi hapo ndio kidogo limechanganya, ila huyu Mwafrika Kusini.
Raia wapi?
David Fadlu ni Mwafrika Kusini ambaye amezaliwa mwaka 1981.
Okay. Yes.
Umri wake ni miaka 43. Ukiangalia ni umri ambao bado ana uwezo wa kuwa na mikiki mikiki kwenye michuano mbalimbali, ligi kuu, CRDB Federation Cup, michuano yote pamoja na kombe la shirikisho Afrika.
Yes.
Anaweza akawa kwenye hiyo kasi kwa sababu ya age yake, bado capacity yake inafanya kazi, sio?
Yes.
Lakini pia reactions zake za uwanjani zitakuwa ziko quick kwa sababu bado yuko active, aggressive kwa age alionayo. So to me nimeona Simba kweli wamedhamiria kuwa na wachezaji vijana, kuwa na kocha ambaye ni kijana ambaye ana age ya kuweza kuwafundisha vijana wakiwa motivate, lakini pia akiwapa hamasa na kuweza kufanya vizuri zaidi.
Yes.
Namba za David Fadlu huyu, career yake alianza kuwa manager wa timu, baadaye anakuja kuwa kocha tu msaidizi, lakini yeye mafanikio yake tu aliyopata ni kuwa kuchukua ubingwa wa ligi, lakini pia kuweza kuchukua kombe la mfalme kule nchini Morocco. Sasa amepita wapi?
Yeah.
Yeye timu ambayo ameifundisha sana ni Maritzburg United ya pale Afrika Kusini pale. Maritzburg United, chama la nyumbani.
Chama la nyumbani.
Sasa yeye pale ile timu amewahi kwenda nayo vizuri sana, lakini kuna muda aliwahi kuishusha daraja.
Oho.
Sasa hapo
Mbona kama na Simba hapo nawashtua sasa.
sasa wewe ndo kitu ambacho unaweza ukawa unawashtua watu, kwa sababu huwezi. Kwa nini umesema oho?
Kushuka daraja sio.
Kwa sababu Simba yenyewe si ilibidi kuna kipindi walishuka daraja, washuke daraja ilibaki nusu, washuke daraja Coastal waliokoa, kama sio Coastal Yanga. Tamuuliza bosi Dastan atatuambia, yeye anajua mpira wa zamani kidogo.
Kidogo. Yes.
Simba walikuwa washuke daraja, timu gani ikawaokoa? Anakuja atuambie.
Sawa.
Sasa huyu pia amewahi kuishusha daraja Maritzburg, lakini kuna kipindi akainusuru isishuke daraja. So ni win-win situation. Kuna muda amewahi kufanya vizuri, kuna muda aliwahi kufanya vibaya kutokana na scenarios tofauti tofauti.
Vibaya. Yes.
Lakini amekuwa manager wa Orlando Pirates, manager wa timu Orlando Pirates pale pale bondeni kwa Madiba.
Okay. Yes.
Baadaye walivyomuona anafaa zaidi, yuko karibu na timu alafu ana jihadi hali ya juu, wakampa kama kocha msaidizi na akafanya vizuri sana ndani ya Orlando Pirates pale, akawa kama kocha msaidizi, akawa anafyonza pia ujuzi kutoka kwa makocha ambao walikuwa wanapita pale.
Yes.
Lakini baada ya hapo, huyu ni kocha ambaye amepita maeneo tofauti tofauti bwana. Unajua rekodi yake tamu zaidi inayovutia ni yeye kwenda kufundisha kule Morocco, Botola League, ambapo alikuwa anafundisha Raja Casablanca kama kocha msaidizi.
Yes.
Kwa nini anatajwa zaidi akiwa na mafanikio kama kocha msaidizi na sio kocha mkuu?
Ehe, hapo ndo kwenye shida.
Ndio maswala yanaulizwa sana. Ni kwa sababu yeye alikuwa anatamani zaidi kuwa chini ya mwavuli.
Yes. Aha.
Ukiangalia umri wake sio mkubwa sana huyu, akiwa na miaka 43.
Ana umatola fulani hivi.
Kocha ana umri wa miaka 43.
Yes.
Anaona kabisa kwamba yeye amezunguka soka la Afrika na anataka afyonze tu ujuzi kutoka kwa makocha wakubwa wanaopita, ili yeye anapopata timu sasa akaende kuimplement kile ambacho amekipata kwa makocha ambao wamekuwa na huo uzoefu, experience na kila kitu.
Yes.
Kwake yeye alikuwa anaamini zaidi exposure kuliko kupata kazi ya haraka. Yaani yeye alikuwa haamini kazi ya haraka kuliko kujifunza. Yaani kocha alikuwa anapenda kujifunza kwanza, halafu anapokuja kupewa timu au amekwiva au amekamilika. Mfano mdogo ni Mikel Arteta.
Yes.
Arteta akiwa pale chini ya Pep Guardiola, Manchester City. Arteta alikuwa ukimtuma hata kwenda kuchukua kiatu, nenda kachukue mpira, nenda kafanyaje, Arteta alikuwa anakimbia sana. Arteta lengo lake ilikuwa ni kwamba kuweza kuchukua au kulearn kutoka kwa kocha mkuu wa dunia ambaye ni Pep Guardiola aliyochukua treble, chukua ligi kuu misimu mitatu. Huyo sio kocha wa kawaida. Lengo lake alikuwa achukue ile mifumo, mbinu zake, tactics na nini, ili naye pia akazi implement kwenye timu ambayo pengine angeenda kuipata. Ingawa hakuamini kama angeenda kufanya vizuri kwenye timu ya Arsenal, timu yake ya nyumbani, lakini tayari alishamvaa Pep Guardiola.
Yes.
Na muangalie namna ambavyo alikuwa anafanya akiwa kwenye dressing room, yani style ya kuhamasisha wachezaji, kuwatia ndimu ni Guardiola mtupu.
Mule mule.
Tena kuna muda anamzidi hadi Guardiola. Guardiola akasema huyu akipatiwa wachezaji wazuri atakuja kutusumbua sana huyu, na amemsumbua sana Guardiola Mikel Arteta.
Yes.
Sasa ndio huyu David Fadlu, kwa sababu yeye alikuwa anataka kwanza achukue mauzoefu, aendelee kugain experience ili baadaye akipewa timu akafanya vizuri.
Yes.
Simba ndio inaweza ikawa timu yake ya kwanza kwa level ya klabu kwa ubora, kwa sababu Simba iko nafasi mpaka sasa hivi nafasi ya 7, ukiangalia wako kwenye top 8 ya ubora barani Afrika.
Yeah. Yes.
Kocha huyu anaenda pale akiwa tayari ameshafyonza uzoefu kutoka kwa makocha tofauti tofauti, lakini pia amefanya vizuri akiwa chini ya makocha hasa wakiwa wanapata wachezaji ambao wana umri mdogo. So Simba amemwangalia zaidi kwa sababu anaamini ya kwamba ni kocha ambaye kwanza ameshafundisha vijana, anaweza kuendana nao na kasi ya vijana, lakini pia yeye mwenyewe age yake inashawishi, anaweza akaenda sawa na vijana. So Kwangu mimi ni kocha ambaye pengine anaweza akaleta msaada ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu ana faida hiyo. Raja Casablanca msimu tu uliomalizika wameenda kuchukua ubingwa Botola pale, naye pia akiwa kama kocha msaidizi. So inaenda kumuongezea kitu kingine pia akichukua kombe la mfalme pale Morocco. So inampa kitu kwamba anaweza akaenda kufanya vizuri ndani ya Simba kwa sababu amepita kwenye vilabu vikubwa ambavyo vina mikiki mikiki kweli kweli. Fahamu Raja walikuwa wanapiwa pressure kubwa.
Yeah.
Walikuwa wanatiwa pressure sana si Faraba, kwa sababu Faraba ndo ya Nabi ndio ilikuwa ichukua ubingwa.
Yes.
Dakika za jioni wanakuja kupoteza, wanapoteana, Raja wana take over, wanakaa pale juu.
Nakaje.
So ni kocha ambaye ana mifumo miwili, lakini mara nyingi anapendelea 4-2-3-1.
Okay.
Ila 4-3-3 ni mfumo pia ambao anaupenda. Mfumo wake wa kwanza ni 4-2-3-1, kwa maana 4 2 3 1.
One. Yes.
Kwa maana gani? Timu hiyo ina balance katika kushambulia, lakini pia ina balance katika kuzuia.
Kuzuia.
Anaamini zaidi katika kufanya high pressing pamoja na counter attack.
Yes.
Ndio aina ya uchezaji wake. Hata ukiangalia Orlando anacheza hivyo, ukiangalia wale Raja Casablanca wanacheza hivyo. So anakuja kuleta mifumo fulani ambayo inawafanya Simba wachezaji wao adopt haraka sana, kwa sababu wangekwepo wale mapapa wachezaji wakubwa wenye age kubwa, age ambazo zimeenda, mfano Saido miaka 34, Chama 32, Boko 34, alafu una Luigi Jose Miquissone ngoma imekataa, alafu una nani walioondolewa wale.
Yes. Yes.
Jaribu kuangalia age zile, bado angepata shida kuwaingiza kwenye mifumo kwa haraka, kwa sababu unapokuwa na 4-2-3-1 ina maana una mabeki wako wanne, kwa maana sasa hivi tunaona ni Shemalon kati, Lawi kati, lakini pia Abdulrazak Hamza.
One. Yes. A brother. Yes.
Abdulrazak Hamza, alafu kule kushoto Dizimbwe pamoja na Kapombe. Alafu ukiangalia juu pale sasa kuna viungo sasa ambaye anatajwa zaidi ni Augustine Okejepha ambaye yeye watampa kama defensive midfielder au DM. Alafu unaangalia acheze double pivot na nani? Kule kuna Fabrice Ngoma, alafu kule kuna Deborah Fernandez. Nani unataka kuanza naye? Pale kuna Mzamiru Yasin. Unachagua uanze na nani? Ni kocha mwenyewe machaguo yake ataamua kutokana na game plan alionayo.
Okay.
Kwa sababu hao wataje ya Deborah Mavambo pamoja na mwenzake Okejepha bado hawajatambulishwa, lakini wachezaji ambao wao kwenye listi ya Simba ambao pengine huenda wamemalizana nao na wakawatambulisha. Hapa friji bovu linatoa vitu ambao pengine pia watu wengine hawana.
Wana, yes.
Kwa sababu Simba hawana kiungo mkabaji mpaka sasa, tumetoka kumzungumza ni huyu mwamba anaitwa Augustine Okejepha kutokea Rivers United, akiwa ni kijana mdogo akiwa na umri wa miaka 20 tu.
Yeah. Yes. Okay,
Na angalia pale juu, ukishatengeneza pivot yako ya viungo wawili, namba 6 na namba 8, unaangalia ule mstari wa juu sasa ambao ndio attacking yenyewe.
Yes. Midfielder.
Nani pale unaangalia? Ukiangalia hapo unampata Joshua Mutale, alafu na Kibu Dennis, au utaamua kama Elie Mpanzu atakuwa amekamilisha. Alafu pale katikati yao namba 10, yani playmaker wao anakuwa ni Jean Ahoua. Unafahamu mambo wa MVP wa pale ligi ya Ivory Coast pale akicheza pale Stella Abidjan.
Namfahamu MVP.
So unaangalia juu wanamweka nani? Wanamweka Steven Desse Mukwala. Kati ya Mukwala na Fred Michael Kublan. Unaangalia balance ya timu. Alafu sasa tabia yake ni moja. Anapenda timu ambayo inashambulia na kurudi haraka kwenda kukaba. Kwa maana high pressing na tight marking.
Okay.
Sasa amepata vijana ambao Simba ilikuwa inawataka muda mrefu. Umezungumza mwanzo kwamba Simba ilikuwa inamtaka Robertinho, alisema kwenye interview yake, in future Simba anatakiwa apate wachezaji wenye umri mdogo ambao wanakuja kuifikisha mbali, lakini kama wataendelea na wazee hawa au wachezaji wenye umri mkubwa, Simba wanaweza wasipate mataji wakadorora zaidi.
Yeah.
Hawa hapa vijana wameletwa, 90% ya Simba awamu hii wamelenga zaidi kwa vijana, na ukiangalia wachezaji wote wa kigeni ambao wamesajiliwa walikuwa na nafasi kwenye timu zao na uwezo wa kucheza wanao. Sasa unatia pale wanne, tia pale wawili, tia watatu, maliza na mmoja. Alafu unaangalia ni timu ya namna gani inaenda kusukwa. So to me ni rahisi sana kuijenga hiyo timu ya Simba kwa sababu ni kwanza ina wachezaji vijana, alafu ukiangalia wana talent, alafu ukiangalia wana kiu ya mafanikio, alafu kocha ni mpya.
Yes.
Kocha mpya, kwanza wachezaji wao wana desire kuweza kufanya vizuri kwenye klabu kubwa. Pili, wanataka majina yao yaende na wao pia waimbwe huko mbele kwamba bana, huyu alikuwa anacheza Simba, huyu anabidi aende sehemu fulani kutoka Simba, si ndio? Lakini pia kocha ni mpya, wanataka wamuimpress, kila mchezaji anataka amuimpress kocha. Anaingiaje kwenye mfumo ili kuweza kutengeneza timu imara. So to me ni rahisi sana Simba kutengeneza, yani kocha huyu kutengeneza timu kuliko makocha wengine, kwa sababu kwanza yeye ni mpya, alafu wachezaji 90% ni wapya, alafu ni vijana.
Yes, kwa miaka 7 mpaka 8 Ya klabu ya Simba Sports Club. Kwangu mimi hapa naamini kwamba miongoni mwa maeneo ambayo hawajawahi kufeli ni katika kuchagua kocha, kuanzia kwa Pierre Chante, wakaja kwa kina Patrick Aussems hawa, kina Sven van der Broek, kina Didier Gomes da Rosa, Benchika huyu, Zoran Maki, Pablo Franco, yeah.
Patrick Aussems, Sven van der Broek, Didier Gomes da Rosa, akaja Benchika, kabla ya Benchika alikuja Zoran Maki, Pablo Franco, wale kina Robertinho na wengine
Ni makocha, yes, ni makocha ambao hata wakiwaacha wanaenda timu kubwa, yeah.
wanapata timu haraka sana.
Kwa kocha huyu licha ya rekodi yake kuwa kama ana rekodi ya kuvutia, lakini kama inanishawishi kuamini kwamba Simba kuna vitu ambavyo naangalia kwa kocha na uwaga sina mashaka nao.
Hana rekodi ya kuvutia sana. Yeah.
Pengine labda friji lako unahisi ni kitu gani ambacho akaangalia, na je, una imani mbali na rekodi ambazo umetugea, una imani nayo kocha?
Yeah. Na imani nayo kwa sababu hadi cabinet ya Simba ikae ifikirie kumleta kocha kama huyu David Mandlu ambaye bado hajasign, lakini naambiwa tayari ameshapewa tiketi ya kuja mjini na ataenda kwenye pre-season tarehe 7 na wachezaji wote.
Yes.
Ni kwamba Simba ameangalia vitu vingi kutoka kwake. Kwanza leseni yake, kocha ana UEFA Pro License.
Okay.
Huyu ni kocha ambaye amekamilika kuwa kocha mkuu wa timu yoyote Afrika. Yaani sio kwamba ni kocha wa mashaka, hapana, ana UEFA Pro License kwa maana kwamba ni anaweza akafundisha Ahli, Wydad Casablanca, Raja, Esperance Sportive, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, anaweza kufundisha timu yoyote ile. Lakini kilicho tu kuwa kinafanyika ni kwamba yeye alikuwa anataka aendelee kulearn, aendelee kugain experience kwa makocha wengine wakubwa, na hicho ndicho alichofanikiwa. Nilikupa mfano tu wa Mikel Arteta, right?
Yes.
Lakini Simba alichoangalia, wanataka kuona kocha ambaye amepita kwenye level ya ngazi za vijana. Huyu ni kocha katika uchezaji wake wa mpira alikuwa anacheza eneo la ushambuliaji, na ni kocha ambaye ana rekodi kubwa pia ya kufunga magoli mengi sana ya pale pale Afrika Kusini, lakini pia hata timu ya taifa amecheza ubora mkubwa sana. So unapomzungumzia yeye mwenyewe kwanza anajua kupachika magoli, alafu umri wake ukiangalia ameweza kupita kwenye zile timu ambazo ziko na under 17, under 20 zote amefundisha.
Yes.
Anakuja juu hapa Raja Casablanca, wewe unajua asilimia karibia 80 wachezaji wao ni umri wa miaka 20 na kitu, 20 na kitu, 23, 24, 25, 26, 27.
Yes. Yeah.
Ukipata 30 wawili au watatu. Anaenda Simba ambaye wamemtambulisha mchezaji mwenye umri mdogo mpaka sasa ni Lameck Lawi.
Yes.
Ana miaka 19, sio?
Yeah.
Leo wamemtambulisha Abdulrazak Hamza akiwa na umri wa miaka 21.
21.
Juu pale wamemtambulisha Joshua Mutale na miaka 22.
Yes.
Pale wamemtambulisha Ahua na miaka 22.
Yeah.
Juu kule wamemtambulisha mtaalamu Steven Desse Mukwala na miaka 24.
Yeah.
Yaani mpaka sasa Simba wachezaji wao watano ambao wamewashusha, ngoma imeishia kwenye miaka 24. Hakuna 25 wala 27, kwa maana kwamba wameangalia age ambayo inaweza ikawafikisha kule wanakopataka. Simba wanaamini ya kwamba wamepata shida sana miaka hivi karibuni kwa sababu ya wachezaji wao kuwa na age. Wanapofanyiwa ile counter attack au high pressing, wachezaji wanatembea uwanjani, wanashindwa kwenda kuokoa. Ile awamu hii wanaleta vijana kwa sababu hata ule Okejepha miaka ni 22. Okejepha unampata 22 alafu Debora 20. Sasa ukiangalia hao wote hao unashtuka, watu wana miaka midogo lakini wana experience, wameshacheza maeneo tofauti tofauti.
Yes.
Kwa kocha ni rahisi sana kutengeneza mifumo na kutengeneza timu iliyo bora kwa sababu Simba wao wamelenga zaidi kuangalia kocha yupi ambaye anaweza akawatengeneza vijana na akaimplement zile mbinu zake, akainput zile mbinu zake kwa wachezaji na wakaweza kumadopt kwa haraka zaidi. So to me, tusubiri kuona kile ambacho inaweza katokea, lakini mimi nawapa imani sana Simba kwa sababu sijaona kwa muda mrefu sana timu ambayo imetengenezwa yenye wachezaji wenye ubora. Sababu nimesikia MVP wa Ivory Coast amekula milioni 600 kwenye signing fee.
Yes.
Lakini huyu Steven Desse Mukwala amekula milioni 200, amekula milioni 300 na kitu.
300.
Unaelewa vizuri, alafu analipwa mshahara milioni 23.
Oh.
Angalia wote waliokuja milioni 200 hadi 300 wote hao. Hebu angalia, Mo ameamua kuvunja kabati, kuvunja benki, lakini mwisho wa siku lengo lake anataka litimie. Na kwa sababu ni ya vijana, ina mseto wa vijana wenye damu changa, wenye kasi, wanapoporwa mipira wako tayari kwenda kufanya tight marking na kuokoa mipira na kwenda kushambulia.
Yeah.
Wote wanakuwa hivi, alafu wanakuwa aggressive kila wakati. Timu itakuwa namna gani? Na maana kama kuna timu inakuja na sinzia sinzia hapo, inaweza ikala goli 10 hapo, kwa sababu kila mtu anataka afunge. So to me ni mafanikio na nawapa heko kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anakihitaji kukifanya kwa muda mrefu.
Yes.
Yaani ilibidi Simba usafishwaji ule wa wachezaji wa age iliyoenda age go ungefanyika muda mrefu, walichelewa.
Wangewahi pengine haya ya sasa hivi asingewakuta kukaa nafasi ya tatu kwenye wanaoshiriki kombe la shirikisho Afrika. Sasa umeleta vijana, tuone vijana wanavyofanya kazi, wakifanyiwa ile counter attack, namna ambavyo wanarudi kwenda kuokoa, alafu wanawahi kwenda kushambulia, maisha mengine yanaendelea.
Mwamba anakuja na benchi lake au ndo atamkuta Matola
Huyu kwanza anakuja mwenyewe. Huyu anakuja mwenyewe, atamkuta Mgunda mjini.
Eh. Okay, masuala ya kocha wa viungo na nini?
Wataleta, lakini huyu kwanza anakuja mwenyewe. Sababu huyu kwanza ameambiwa wa njoo kwenye project hii ya vijana, itengeneze iende sawa.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo tuna imani naye.
Tuna imani na David Fadlu. Oya, oya, oya. Tuna imani na David Fadlu. Oya, oya, oya. David kweli, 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 kweli David.
Kweli.
Mimi na imani naye.
Eh.
Siku akiboronga uniite hapa kwenye hiki kiti.
Sasa eh.
Na najua brother yangu Dastan hii interview ataihifadhi. Maana namjua.
Hii atahifadhi baada ya mechi 5 tutakuangalia.
Namfahamu, ananongwa sana. Brother yangu Dastan ataihifadhi hii interview niliyomwimbia David Fadlu kwamba na imani naye. Na akifanya vizuri, naombeni mje hapa hapa mnipe zawadi yangu. Akifanya vizuri, hapa hapa mje mkate.
Sasa zawadi ya kwanza ambayo tutakugea hii ni draft.
Ndio.
Draft hili tumeliagiza kutoka China, na kampuni ambayo imetuletea draft hili kutoka China ni Jaba Air Solution International Trade.
Ndio. Ah, nawajua Jaba.
Unajua eh?
Jaba wanasafirisha sana mizigo kutoka China wale.
Ya kutoka China kuja Tanzania.
Watu wa maana kabisa. Nawajua Jaba.
Ilituchukua siku hizi 3 mpaka tunaipata.
2, 3. Ndio.
Kwa hiyo kama unahitaji kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania, wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini, mtazamaji wa Data Sports TV, ili uendelee na wewe kuagiza vitu na uendelee kufanya biashara. Lakini pia tuna mabati quality.
Usije ukawa na wale mabati fulani kama sufuria. Mvua inakuja, mnaanza kutafutana. Sijui mwingie uvunguni, sijui mwingie kwenye kabati. Mvua, yani mvua ikiwa inanyesha ni kama maji yaliyokingwa. Sasa maisha magumu sana. Najua ndugu zangu wanaishi haya maisha, lakini bati hizi bati quality ina maana hata mvua ya mawe igonge vipi.
Bati quality.
Kwanza faida yake moja, hata mvua ya mawe ikiwa inagonga uisikii. Yaani mvua ikiwa inanyesha nje usikii kama kuna mvua inanyesha. Wewe unalala vizuri unajiachia, lakini pia warranty yake ni miaka zaidi ya 10.
Burudani kabisa.
Sasa unategemea nini tena? Kwa maana kwamba wao wanakupa bati alafu wanakupa warranty ya miaka 10. Wewe tumia tu.
Miaka 10 tumia na zawadi kede kede.
Alafu hiki na zawadi kede kede wanakupa bati na wanakupa misumari, si ndio? Misumari hiyo ni bure sasa.
Yes.
Misumari hiyo ni bure na maisha yanaendelea.
Mali unasafirishwa na kila kitu. Namba zipo hapo chini.
Na wafahamu hawa pia. Unajua mimi najenga sasa hivi.
Okay.
Na hawa watu hawa wameshaniwezesha. Kwa hiyo lazima niwaongee vizuri kwa mazuri. Najenga mie. Shaongea nao hawa.
Hongera sana.
Baba anayeheshimika mjini baba mwenye nyumba.
Okay.
Baba mwenye gari ni mateso tu mdogo wangu.
Na nyumba yenye mabati quality.
Yenye mabati quality, sio mabati yale kama masufuria au maframpeni.
Ni David Pasco huyo Friji Bovu. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini pengine labda unajiuliza mbona huwa mnatuambia kuna kipindi tutakuja kumzungumzia fulani alafu hatukipati? Itakuwa bado upo nyuma. Ingia Instagram, search datasports_tv, alafu una follow pale Instagram, utakuwa unapata zile clip ama zile teaser ambazo zitakuwa zinakuelekeza jinsi ya kuendelea kupata vipindi mbalimbali vya Data Sports TV. Tumetoka kumzungumza kocha mpya ambaye anakuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda labda rekodi zake hazilizishi, lakini alikuwepo Mikel Arteta, alikuwa kocha msaidizi wa Pep Guardiola, akaenda Arsenal leo hii amerudisha Arsenal kwenye ubora wake. Lakini Maresca huyu alitoka chini ya Pep Guardiola, ameenda Leicester City, amewapa kombe, leo hii amesajiliwa katika klabu ya Chelsea. Alikuwepo Maurizio Sarri ambaye amepita Napoli. Katika maisha yake ya soka hajawahi kuchukua kombe hata moja, lakini alienda Chelsea akachukua kombe la Europa League ambao alimfunga Arsenal goli 4-1. Amerudi tena Napoli. Kwa hiyo sometimes kocha anaweza akatoka na rekodi mbovu, lakini akaja katika timu yenu akafanya kile kilicho bora zaidi. Tusubiri na tuone nini ambacho atakifanya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yusuf Katalambula ndo jina langu. Alikuwepo Friji Bovu David Pasco amezungumza vizuri sana, lakini nyuma ya kamera kuna timu kubwa sana. Yupo Brian James, yupo Odonulu, lakini yupo bosi mwenyewe Dastan Mihaba. Bye bye.